Mimi nataka kusema kitu kimoja. Ujinga ya Wakenya isitufanye tunaanza kutukana rais wa Tanzania. My friend,
Yeah. Kenyans are living
ukumbafu ya Wakenya atisufanyi tutukane rais wa Tanzania.
very good.
Mambo ya ukumbafu no hooliganism no kujinga zoom no cartelism hatuwezi ruhusu.
Very good. Very good.
Nataka niulize maswali moja kwa moja.
Uliza daddy.
Boniface, inaitwa Boniface Mwangi ama nani?
Boniface Mwangi.
Huyu Boniface Mwangi walikuwa kwa maandamano, wao wamefaidika, wale walikuwa nyuma yao hawajafaidika.
Yes.
My friend, Martha Wangari Karua mwizi aliibia Raila Odinga kura 207.
Kiherehere.
Nini wanaweza kutuambia hapa Kenya?
Ati.
Mutunga aliyekuwa jaji mkuu alinyang'anya watu hapa 2013 kwenye mahakama, kesi ya rais dakika 5 akamalizana nayo. Nini wanatuambia?
Thank you, sir.
Wanapeleka tumbo zao na matako zao Tanzania, wakisema wanaenda kutetea Watanzania.
Kiherehere.
My friend, kaa kwenu, pambana na maisha yenu. Hao ni watu ndio wameharibu Kenya.
Peleka fujo kwenu. Very good.
Tanzania kuna kanuni, kuna misingi, kuna sheria.
Yes. Yes.
Tanzania sio choo.
Very good.
My friend, kama unataka mahali ya kunyonga watu, kuja unyonga watu Kenya. Mpaka imefunguliwa free. Hiyo ndio Kenya.
Kama unataka maandamano,
Tanzania huwezi dhubutu. Kama unaishi Tanzania lazima chief mnyumba kumi akutambue umetoka Kenya na umekuja kuishi kwa muda gani.
ujue,
Hiyo ndio Tanzania.
waambie.
Kama unataka siasa ya malaya, ingia Kenya. My friend. Then unakuja hapo, ni kijana mdogo, unaanza kutukana rais wa Tanzania.
Thank
Lazima tuheshimu Rais Mama Suluhu. Huyo mama ukienda kwao amejenga SGR tofauti na hii yetu ambayo waizi waliiba. Hii yetu hii waizi ambao waliiba. 380 something billion imelala hapa.
God.
Ukiangalia ukicompare na yetu na ile ni tofauti. Na ni mama, then unapata kijana anasema ati lazima akojoe kwa balcony. Unataka kukunywa makojo zake. Siasa ya upuzi, siasa ambayo ina nidhamu, ndio siasa ambayo inafanya vijana wa Kenya hawana kazi. Kwa sababu hujakuwa mature political. So nini unataka? Unataka pesa udungwe shilingi 2,000 ama 10,000 ndio kuja hapa kusifu mtu. My friend, mimi najua kanuni ya Tanzania. Ukikanyaga kule Sirare kama una kibali, my friend, unalala sela. Tanzania sio kama Kenya. Ukitaka kunyonga watu uingia Kenya. Governments don't care. Wenye wanaua watu si ni watu wa Nigeria, si ni maforeigners. Nani ambaye anahusika? Si ni serikali?
Pesa fake.
Wewe umesikia kuna wash wash Tanzania? Kama Diamond alikuwa anashikwa during Magufuli kwa sababu alikuwa ameimba wimbo mbaya ambaye najulikana Nyege Nyege Nyegese. Wakamshika na wakabani hiyo wimbo iko Tanzania, but hiyo wimbo iko hapa Kenya. Kwa sababu pumbafu yenu kama wa Kenya, mnapenda vitu chafu. Kenya ni dustbin. Ukitaka vitu mbaya kuja utupa hapa Kenya na uende kwenu. Unafikiri Tanzania ni kama Kenya? Then unasimama hapa unataja my friend, Tanzania kuna kitu kinajulikana kama nini? Ujamaa. Lazima utii ujamaa.
Shamba kwa kila mtu.
My friend, ujamaa ya Tanzania lazima utii. Kama hutatii ujamaa, sel iko ijajaa. Utapelekwa, ndugu yangu, tulia. Utapelekwa kwa sel. Lazima tukubaliane. Siasa chafu kuja ufanye Kenya. Siasa mbaya kuja ufanye Kenya. Wenye wanajipeleka tumbo zao wanasema ati wao ni watetezi hapa kwetu Kenya. Wametetea nini? Ni nini imepatikana? Hatuwezi kuwa kwamba wewe kama ni mtetezi wa wananchi, upinzani wanakutumia wanakupea pesa, unakuja kusumbua serikali. Hiyo ndio vitu wanafanya hapa Kenya. Tunajua. Akina Fonso sijui Fonso Mwangi sijui nani Mwangi. Hao ni makateli wa siasa hapa Kenya, my friend. Jaribu nchi nyingine. Uganda sel jaja. Tanzania sel jaja. Fanya upuzi hapa Kenya. Lazima tuheshimu nchi ya Tanzania. Ukiangalia hiyo maendeleo huyu mama amefanya, huwezi lingania na huu pastor wa Kenya. Huwezi, huu pastor wetu wa Kenya. Huwezi linganisha Mama Suluhu na huu pastor. Huu bishop hakuna kitu. Huu ni bishop Biblia ndiyo anajua Biblia uongo, matenda kuna. Nimetenga nimeweka. Ule mama anafanya kazi ndugu yangu. Enda port. Uangalie kule Dar es Salaam. Huwezi linganisha hii gargaria hii ya Mombasa port. Huwezi. Then wewe unakuja hapa unatuambia wewe ule mama, kwani ulikuwa unataka waingie Tanzania waende kufanya nini?
Kama uchaguzi wa Kenya ndio mwashinda kutengeneza, sasa ya Tanzania ndio watatengeneza. Tanzania ni kuzuri na Watanzania hawajalalamika. Kwa nini wewe unalalamika na kwenu ni kubaya? Pambana hali ya Kenya, wacha Watanzania wapambane hali zao. Tanzania kuna kanuni, my friend. Kama wewe ni tabia mbaya, utapambana sheria Tanzania. Kama wewe ni mhalifu, watakudili na wewe Tanzania. Kama wewe ni kuherehere kama Martha Karua, weka kwa gunia, tupa kwa buti ya ndege, rudisha Kenya. Angalia kama huyu kiongozi wa upinzani Tundu Lissu. Tundu Lissu ni mtu ambaye anafanyia wazungu. The same same government wa Kenya Kwanza wanafanyia wazungu. Hawana haja na wana wa Kenya, wako na haja na kufanya na wazungu. IMF, World Bank wakiambia ongeza bei ya petroli wanaongeza. But vitu kama hizo haiko Tanzania. My friend, lazima tuheshimu nchi ya jirani, nchi ya Tanzania. Tanzania kuna kanuni. We kama unataka mali ya upusi, fanya upusi Kenya. Mambo ya demokrasia hakuna Kenya. Mambo Kenya ni uongo na mambo mingi.